Elimu ndiyo silaha yenye nguvu ya kubadili ulimwengu.
Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'dahu Mustafa Muhammad sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa sahbihi alkiram. Subhanaka Allahumma la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Allahumma ya muallima Ibrahima 'allimna wa ya mufahhima Sulaimana fahhimna. Allahumma inna nas'aluka hifdha al-ilma wa dhabtihi war-rusukh fihi wal-'amalu bihi ila al-mamat. Rabbana aghithna bi'a'zami al-barakati wat-tawfiq wal-ikhlas fi ad-darain. Allahumma rahmataka narju fala takilna ila anfusina tarfata ain. La ilaha illa anta. Ni vipi jamii itaweza kuyapata maendeleo au kuyafikia kwa kupitia elimu? Nukta ya kwanza, anaye kalamu na daftari lake aweze kuandika. Mada yangu sintokwenda ndani sana katika kuzichambua hadithi za Mtume sallallahu alayhi wasallam, bali nitaishi pamoja nanyi kihistoria ili tuyatafute maendeleo kwa kupitia elimu. Namna gani elimu ilikuwa sababu ya watu kuweza kuyafikia maendeleo. Rejea mwaka wa 1939 hadi mwaka wa 1945. Historia ya ulimwengu na dunia kwa ujumla inatuashiria kitu ambacho kilichokuwa kizito. Miaka misita ya machafuko ya dunia, vita ya pili ya ulimwenguni ambayo hii historia imehifadhi. Vita hii ni vita ambayo sote tumesoma katika masomo tofauti na historia yake tunaitambua, lakini ndani yake kuna mazingatio ambayo yaliyokuwa makubwa. Amerika ni moja kati ya nchi ambazo zilizoshambulia baadhi katika nchi, na miongoni katika nchi hizo ambazo zilizoshambuliwa kutoka huko kwa Wamarekani ilikuwa ni nchi maarufu leo tunaitambua, nchi ya Japan. Wana wa historia muarikhuna wanasema kwamba kanat ad-darbatu al-qasimatu allati talaqqatha al-Yaban fi al-harb al-alamiyah ath-thaniya wa addat ila istislamiha wa hiya fi halati inhiyarin kamil. Pigo ambalo nchi hiyo ya Japani tunaitambua iliyopata kupata wakati huo kutoka kwa hao wa Marekani ilipelekea kuweza kuiharibu nchi ile mmoja hadi mwisho kabisa, chini hadi juu, kiasi kwamba idh khallafat alharbu waraaha sab'atu malayini atil. Vita hii ambayo iliyopatikana katika nchi hii ilipelekea kupatikana takriban idadi ya watu milioni 7 ambao hawa waliishi katika ukame, katika ufakiri na katika umaskini ambao uliokuwa mkubwa. Sivyo hivyo tu peke yake, bali vita hii ilipelekea kuweza kuondoa ule utandawazi wa nchi ile, yale maendeleo ambayo nchi ile ya Japani iliyokuwa imekwisha fikia, ikapelekea kuharibu miji na miji na mingineyo. Mji maarufu ambao leo tunautambua, mji wa Tokyo, ambao zama hizo ulikuwa unatambulikwa kwa jina la Nagasaki. Huyu mji ambao leo tunautambua na maendeleo yake, kipindi hicho ambacho wakati wa matokeo haya ya vita hii ya pili ndani ya ulimwengu ilipelekea kuweza kuubomoa kabisa, kiasi kwamba mji ule ulibaki hauna kitu. Wasema waandishi wa historia kwamba wakana al-yabanu abat illa walakinna al-yaban abat illa an tadriba al-mathala likulli duwali al-alam. Licha ya hivyo, licha ya mji kuweza kuharibika, nchi maendeleo yake kwisha, nchi kukosa rasilimali zake na maendeleo yake yote, lakini nchi hii ya Japan haikuweza kukata tamaa, haikuweza kusalim amri, bali iliweza kujirejea kwa mara nyingine na kusimama kidete kabisa.
Watuallimuha maani alazimati walisrar, na kuufunza ulimwengu nini maana ya maazimio kisawasawa, nini maana ya uthubutu wa mtu kuwa na malengo kisawasawa. Watulaqinu aljamii, kadhalika nchi hii ya Yapan ambayo ni maarufu Japan kwa sasa imepata kuweza kupata kuupa funzo ulimwengu wote kwa ujumla, namna gani ulimwengu utakuwa na fikra za kimaendeleo, namna gani ulimwengu utasimamia katika kujali maendeleo katika nyanja tofauti. Kama awdahat tajrubati al-Yaban bima la yad'u majalan lishak, kama ilivyo hii nchi ilipata kuacha funzo katika vichwa vya wenye akili, kuelewesha na kuonesha ya kwamba jameni, hakuna sehemu ya mtu kuwa na wasiwasi au kuwa na shaka, kuonyesha ya kwamba anna alilma, kwamba ya elimu inayo nafasi ambayo iliyokuwa kubwa. Nitajaribu kuishi nayo katika historia hii ingalau kwa ufupi, kwa kuweza kukubainishia baadhi ya namba kadhaa na miaka kadhaa, ili kutazama namna gani nchi hii licha ya yeye nchi hii kuweza kusambaratika, maendeleo kupotea, lakini nchi hii ilipata kuweza kuamka mwamko ambao uliokuwa mkubwa kabisa. Ndugu zangu, nchi hii baada ya kwisha kuona tayari imekwisha, baada ya kwisha kuona ya kwamba haina maendeleo yoyote, fikra zilikaa na kuweza kutazama namna gani tunaweza tukaiamsha nchi hii kwa minajili ya kuwa nafasi ya kwanza, kwa minajili kuwa nafasi ya mbele. Miongoni katika fikra ambazo zilizokuwa mbele kabisa, waeleza muarikhuna wa historia ya kwamba nchi hii iliweza kuchukua nafasi ya elimu na kuiweka nafasi ya kwanza. Wasema waandishi wa historia kwamba waqad i'tamadat an-nahdatu al-ilmiyyah bil-Yaban khilal hadhihi al-marhala ala thalathatin a'midatin ra'isiyya. Nchi hii ilipata kuchukua mambo matatu na haya yakawa ndiyo msingi kabisa wa kusimamia ili kuikuza elimu kwa kutaraji kuja kuiamsha nchi yao na maendeleo kuja kupatikana. Jambo la kwanza, badau bisti'anati bilulama, walianza kuwatafuta wanawazuoni, watu wa elimu, walmuallimin, na kuwatafuta watu wa elimu kutoka katika nchi tofauti za huko za Ulaya. Sawa kanu a'dha'u al-bi'thati at-tabshiriyya, sawa kwamba hawa wanawazuoni waliokuwa kija walikuwa ni katika jopo fulani la wale ambao leo tunawaita ya kwamba ni wa misioneri katika lugha yetu hapa nyumbani. Walichukuliwa ili kuja kuwapa mafunzo hii hawa wananchi wa nchi hii ya Japani. Bali si hayo peke yake, walitafutwa wengine wasomi kutoka katika nchi za Ulaya tofauti ili kuja kuikuza lugha katika nchi ile, kwa kuwa walitambua ya kwamba bila hii misingi kupatikana nchi haiwezi kuwa na maendeleo. Katika hali hiyo ilipata, wanasema waandishi wa historia ya kwamba waqad khassasat alhukumatu alyabaniya, nchi ile serikali ya Japan wakati huo ilipata kuweka kifungo maalumu, kuweka budget maalumu kwa minajili ya kukuza nafasi ya elimu katika nchi, fi majali ta'limi ila janibi almab'uthina alyabaniyina fi alkharij, kuweza kuwaleta walimu na kuwaondoa wanafunzi nchini, kuwaagiza katika nchi tofauti, kiasi kwamba hii nchi iliandaa budget takriban percent 30 katika budget ya fedha katika wizara ya elimu. Jambo la pili ambalo nchi hii ya Japani ilipata kuweza kusimama kwalo, ilipata kujali na kuichukua nafasi ya elimu, kuona kwamba ndiyo msingi wa watu kufikia kunako maendeleo, tarjamatul kutubil ajnabiyya, kuweza kuvifasiri vitabu ambavyo hivi vilivyokuwa vimeandikwa katika lugha ya Waajemi, yani lugha ambayo sio lugha ya watu wa pale wa Japan. Nchi ikaanza katika mradi huo na kuweza kufasiri ile elimu ili iwe nyepesi kuingia katika mashule tofauti. Wa inshai almadaris alhadithia, kadhalika na kuyaandaa kuanzisha masomo ambayo yaliyokuwa na program maalumu kwa minajili ya kuendelea mbele kabisa.
Jambo la tatu katika misingi ambayo nchi hii ya Japan ilipata kuweza kusimama kwayo ili kupigia mfano wa uchumi na kuamka kisawasawa ili kuweza kurejea nchi kupata uhai baada ya msambaratiko na kuharibika kwa nchi, irsalu albithati alyabaniya ila duwali alurubiya, kuwaondoa vijana pale ndani ya nchi ya Japan na kuwaagiza, na hili lilikuwa chini ya fuko la serikali kwa minajili ya kuwapeleka vijana kwenda kutafuta elimu sehemu za nchi. Ndugu zangu waumini, katika hali hiyo ambapo kwamba serikali ya Japan baada ya kwisha kuwachukua vijana kuwapeleka huko nje, yapi matunda ambayo yaliyopata kuja kupatikana? Namna gani elimu na hii strategia ambayo nchi hii imepata kutumia, matunda yake yalikuja kutudhihirishia mmoja kati ya wafailasofi wakubwa kabisa ulimwenguni. Ukiisoma historia utamkuta ambaye anaitwa Jean-Jacques Rousseau, ambaye huyu ni mwana historia mkubwa kabisa, alipata kuandika vitabu vikubwa, historia imepata kuvihifadhi. Soma historia kwa kupitia huko kuweza kuwatuma vijana nje ya nchi wakarejea kuleta maendeleo. Yupo ambaye ni mwana wazuoni katika nyanja tofauti ambaye anaitwa Theodore, ambaye huyu ni mmoja kati ya wana elimu wakubwa. Sio huyo tu, nendeni msome historia leo, ambaye maarufu Tolstoy, ambaye huyu alianzisha moja kati ya university zilizokuwa kubwa kabisa na kuiamsha nchi kupata maendeleo yaliyokuwa makubwa. Ndugu zangu, haya ni moja kati ya maendeleo ambayo nchi hii imepata kuweza kuendelea mbele kabisa. Karne ya 19 nchi hii inakuja kuleta mafunzo na kutupa mwamko ambao uliokuwa mkubwa kabisa. Fi muntasafi alqarni tasi ashar, katika mgawanyiko katikati ya karne ya 19 katika historia, nchi hii ya Japan ilipata kutupigia mfano uliokuwa mkubwa kiasi kwamba pasenti 45 za wananchi ndani ya nchi ile, ambao hawa wa kiume na wa kike wote walipata kupatikana ya kwamba hawa wanatambua kusoma na kuandika ndani ya nchi ya Japan. Pasenti 45. Katika hizi pasenti zimo pasenti 15 za wanawake na akina mama ambao na wao walipatikana kujua kwamba wanajua kusoma na kuandika. Mwaka 1907 tamakkanat al-Yaban min idkhali aghlabi abnaiha fi al-madaris. Mwaka 1907 nchi hii ilipiga historia na kuandika historia kubwa kabisa ya kuwapeleka watoto wote kuwapeleka shuleni na kuiweka katiba maalumu katika nchi ya kwamba hawa watoto wote ambao bado watakuwa katika shule la msingi kusoma bure, kusoma bure. Na hili liliishi likaifanya nchi kuweza kupata maendeleo katika elimu. Ndugu zangu waumini, mwaka wa 1915 nchi hii ya Japan ikaandika historia nyingine ulimwenguni. Kukaanzishwa kituo cha kwanza cha utafiti wa masala ya bakteria. Masala nini? Ya bakteria. Hichi kituo kilianzishwa na nani? Je, ni mgeni aliyetoka nje ya nchi? La, bali kituo hichi ni maarufu, nenda ukasome historia utakuta kimeanzishwa na kinafahamika kwamba Kitasato Institute. Hii hapa ni moja kati ya institute ambayo kituo maalumu kwa minajili ya utafiti ya masala ya kibakteria. Nenda usome historia. Kotaro Honda, huu ni mmoja kati ya wanazuoni wakubwa wa nchi hii ya Japan. Hii yote ni miaka inatubainishia nini ndugu zangu waumini? Inatubainishia namna gani nchi hii ilipata kutambua umuhimu wa elimu, daurul ilmi fi ta'zizi tanmiya, katika nafasi ya kukuza maendeleo, elimu ukapewa kipaumbele. Tazama na namna gani elimu ilivyopewa kipaumbele katika mizani ya kupimia namna gani uhitamu wa elimu katika nchi hii na nchi zingine, ikaja kugundulika katika moja ya baadhi ya takrirati wanasema kwamba nchi hii ya Japan masomo shuleni, mwanafunzi kusoma kwake ndani ya mwaka masaa anayosoma ni takriban masaa 240. Kwa Kiasi cha kupimia masaa nchini Marekani ni sawasawa na masaa 180. Huyu ukawa ni utofauti mkubwa sana wa kuonesha namna gani nchi hii imepata maendeleo yaliyokuwa makubwa. Sivyo hivyo ndugu zangu waumini, bali nchi hii kwa kupitia elimu ikaleta mwamko mkubwa duniani, ikaleta mwamko mkubwa na mzito sana. Historia ikahifadhi na kuonesha namna gani nchi hii ilipata maendeleo kabisa. Tazama, kuanzia mwaka 1950 hadi mwaka 1973, maendeleo ambayo yaliyopatikana na kudhihirika katika nchi hii ya Japani. Maendeleo haya ndiyo haya leo, kwa mifano mifupi tu peke yake mtapata kuweza kupigieni mpate kujua namna gani nchi hii licha ya usambaratikaji uliopatikana na kubomoka na kuweza kupoteza maendeleo yake, lakini historia ilipata kuweza kutudhihirishia makubwa. Mwaka 1969 ndipo ambapo palipopata kupatikana uvumbuzi wa kwanza nchini Japan wa kuweza kupatikana kwa video cassette hizi za kurekodi. Hizi kaseti ndogo ndogo tunatumia za kurekodi, uvumbuzi huu ulianzia katika nchi hii ya Japan. Hivyo ndugu zangu waumini, mwaka katika ripoti ambao wanasema ya kwamba mwaka 2006, kabla ya miaka kadhaa kupita, takrir au ripoti ya Development Human inasema ya kwamba ripoti hii ilipata kuweza kuendelea kabisa na kuonesha maendeleo makubwa ya nchi hii ya Japan. Faya ayuha almuslimun, enye ndugu Waislamu, haya ni machache katika mengi ambayo historia imehifadhi. Rejea tena ukaisome historia ya nchi ya Almania ambayo ni Alemanya leo tunaitambua. Kaisome historia utapata mwamko namna gani elimu ilivyopata kuweza kuendelea. Kipi ambacho tunajifunza katika haya? Tupata mafunzo makubwa kwa kuelewa ya kwamba alilmu wasilatu tatawuri wataqaddum, elimu ndiyo njia ya maendeleo, elimu ndiyo njia ya watu kuweza kupata yaliyokuwa makubwa kabisa. Wa asasu ruqiyin wa numuwi almujtamaati wannas, kadhalika elimu ndiyo msingi mkubwa wa watu kuweza kuendelea, jamii kuweza kupata mafanikio na watu kuwa mbele kabisa. Falidhalika ndugu zangu waumini, annasu min jihati timthali akfau, asema mwenye kusema ya kwamba annasu min jihati timthali akfau, abuhum adamu wal ummu hawau, fa in yakun lahum min aslihim sharafun yufakhiruna bihi fattinu wal ma'u, mal fadlu illa li ahli alilmi innahum ala alhuda liman istahda adillau. Asema mwenye kusema ya kwamba elimu jameni, elimu katika kupigia mfano watu na kuwapigia mfano watu hawa wote utawakuta wanadamu duniani hapa wanalingana. Huyu ni tajiri na yule ni maskini, huyu katoka kwa Adam na huyu katoka kwa Hawa, licha ya utajiri licha ya mengineyo, lakini wote wanalingana kwa kile ambacho chimbuko lao hapo walipoanzia, kutoka kwa Adam, kutoka kwa Hawa, kutoka katika udongo. Sote ndio njia ambayo tuliyotoka. Lakini mal fadlu illa li ahli alilmi, hakuna ubora isipokuwa ni kwa wale ambao waliobeba elimu. Innahum ala alhuda liman istahda adillau, hao wenye elimu, hao wenye utambuzi, wenye elimu ndio watu ambao kunako uongofu wanaowaongoza wengine. Waqaddir kulli mri'in ma kana yuhsinuhu, muhukumie na muhesabie yeyote ambaye mwanadamu anayetekeleza na kuweza kuyapendezesha kisawasawa. Waljahiluna li ahli alilmi a'da'u, vile vile na wajinga siku zote kwa wana wa elimu ni maadui. Falidhalika ndugu zangu Waislamu, fafuz biilmin taish hayyan bihi abada, hivyo jipambe na elimu, hivyo jiitamuni na elimu, kwani kwa kupata elimu mtaishi milele katika uhai milele. Annasu mauta wa ahlul ilmi ahyau, watu wote ni watu ambao waliokuwa wafu, wanahesabika kwamba waliokuwa wafu, lakini waliokuwa na elimu licha baada ya kutoweka dunia watabaki kuwa hai. Leo twaisoma historia za mashehe, twasoma historia za wana maendeleo, tunasoma historia za wana elimu wakubwa, hadi leo bado wanaishi pamoja nasi. Ndugu zangu waumini, hivyo hivyo ndivyo Uislamu ulivyoanza kutuonyesha thamani ya elimu.
Rejeleeni katika historia na kuelekezeni, ndeni mkaisome historia ya kuchimbuka na kuendelea kwa maendeleo ya nchi ya Hispania kwa sasa hivi. Tazama Andalus hiyo, Ishbilia hiyo ya zama hizo, namna gani Uislamu ulivyoamka, namna gani Uislamu ulivyoleta mwamko ambao uliokuwa mkubwa kabisa. Falidhalika, ndugu zangu waumini, asema mmoja kati ya wenye kusema ya kwamba idha ma aqama alilmu rayata ummatin falaysa laha hatta alqiyamati nakisun tanamu biamni ummatun mil'a jafniha laha alilmu in lam yashar as-sayfu harisun. Asema ya kwamba pindi ambapo nchi yoyote, pindi ambapo watu wa sehemu maalumu au yoyote hawatosimamisha bendera ya elimu, falaisa laha hatta alqiyamati nakisun, au hata siku ya kiyama hawana nafasi yoyote. Hii nchi haina nafasi yoyote. Haya maendeleo mnayotafuta bila elimu hayawezi yakapatikana. Tanamu, waweza ukalala, biamnin, kwa amani, ummatun mil'a jafniha, umma ambao umejawa makundi kwa makundi, mamilioni na mamilioni. Laha alilmu, ukalala ukatulia pasina kuwa na tatizo lolote, medama huyu umma utakuwa ni umma ambao wenye elimu. Illam yashari saifu harisun, hata kwamba mwenye upanga akakaa na akaweza kulinda ili kuwalindia usalama. Mkalala na wenye elimu, basi mtalala kunako amani iliyokuwa kubwa kabisa. Ndugu zangu waumini, tazama maendeleo ya elimu namna gani yanavyotudhihirishia ukubwa sana. Hizi kamera ambazo mnazoziona mbele zetu, rejeleeni msome historia. Ni nani mvumbuzi wa kwanza ambaye aliyevumbua hii kamera ambayo tunaiona? Ni nani? Historia inasema kwamba ni maarufu mmoja kati ya Waislamu wana wazuoni wakubwa ambaye maarufu anaitwa Al-Hasan ibn Ali ibn Al-Hasan ibn Al-Haytham. Someni historia, fa'tabiru ya ulil absar. Someni historia, huyu ndiye mvumbuzi wa hizi kamera. Ikiwa kwamba leo Al-Amnu, ikiwa kwamba Amigo TV, ikiwa kwamba na TV zingine zaandaa semina hii kwa kupitia hii mitandao, kwa kupitia viona mbali, hii ni dalili moja kuonesha namna gani maendeleo yalipofikia. Hasan huyu Al-Hasan ibn Al-Haytham ndiye mvumbuzi ambaye historia inatueleza kwayo. Falidhalika, ndugu zangu waumini, hivyo ndivyo ikaja Qur'ani kuweza kutuhimiza kutafuta elimu. Na daima wekeni akilini, hifadhini akilini ya kwamba Uislamu haujaja kutofautisha baina ya elimu zilizokuwa mbili. Haujaja kutofautisha baina ya elimu ambayo leo kwa lugha yetu nyumbani tunasema kwamba elimu ya dini na elimu ambayo tunaitwa kwamba elimu ya kizungu. La, hapana, bali imethibiti na kudhihiri ya kwamba hata kwa kupitia elimu hii ya kizungu tunayoiona, wengine wakafikia kwa lugha ambazo kisheria ni makosa kubeza elimu hii, basi wakafikia kuweza kuonekana hawa kwamba ni wana maendeleo yaliyokuwa makubwa. Falidhalika, wito wetu tunasema ya kwamba yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat, Allah atawainua daraja wenye elimu kati yenu kwa sharti wakawa ni waumini na imani yao ikathibiti kisawasawa, wakawa na malengo ambayo yaliyokuwa mazuri. Fahalumu ya shabab alislam, hivyo enyi vijana wa Kiislamu, njooni mwamko wenu upatikane katika sekta zote tofauti, katika namba za mwanzo kabisa, bali msije mkaridhika na udhalili wa kuishi katika hali iliyokuwa duni kabisa milele na milele pasina kujitamu na elimu. La, wallahi Uislamu sio duni, sio dini ambayo iliyokuwa duni. La wallah, bali Uislamu ulikuja na kuweza kuthibitisha mafunzo mengi kabisa, kudhihirisha namna gani Uislamu uliohimiza watu kutafuta elimu. Talabul ilmi faridatun ala kulli muslimin wa muslima. Kutafuta elimu, ndugu zangu, kutafuta elimu ni lazima kwa yeyote ambaye ni wa kiume au wa kike. Wa akhiran, mwisho kabisa ninamalizia huyu muhadhara na mada hii tuliyosoma kwamba anayehitajia kufika kunako maendeleo basi ni ajitamu pamoja na elimu. Siku zote anasema mwana wa zuoni mkubwa ambaye ameandika kitabu maarufu katika ulimwengu wa elimu kinaitwa Al-Muqaddima, ambaye anaitwa Ibn Khaldun, anasema kwamba nchi yoyote utakapoiona ya kwamba si yenye kujitamu elimu, usije ukataraji maendeleo katika nchi hiyo. Mkitaka maendeleo basi zalisheni na mkuze elimu katika sekta tofauti.
Hivyo ndivyo wizara za elimu zitajitamu katika mambo ya elimu. Hivyo ndivyo nchi itakuwa ni yenye mwamko ambao uliokuwa mkubwa. Wa bihadha alqadri, ndugu zangu, naihusia nafsi yangu nikikuhusieni katika maneno ambayo yaliyokuwa mazito kabisa ambayo waliohusia kwayo wana wazuoni, asema kwamba fafuz bil ilmi taish bihi hayyan abada annasu mauta wa ahlul ilmi ahyau. Hivyo jipambeni kwa elimu, mtaishi mkikumbukwa milele na milele. Mtaishi mkikumbukwa milele na milele, wala msije mkaipuuza elimu. Tumuomba Allah subhanahu wa ta'ala atuelimishe kwa haya machache ambayo tuliyosikia na aturuzuku elimu ambayo yenye kutunufaa hapa duniani hadi akhera. Allahumma inna nas'aluka hifdha al-ilma wa dhabtihi war-rusukh fihi wal 'amalu bihi ila al-mamati ya rabbal alamin. Subhanaka Allahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Elimu ndiyo silaha yenye nguvu ya kubadili ulimwengu.